Msikilizaji, kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo tunapitia. Mambo ambayo huacha alama nzuri ama alama mbaya. Lakini mambo haya hutufunza na kutupanua akili zaidi na kutufanya tuwe bora kila siku kwa sababu ya makosa ya jana. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, kuna wakati maisha fulani hubadilisha tabia hata kama hautaki. Yaani utabadilika tu. Karibu kwenye simulizi ya Binti Nareh, tufahamu kwamba yeye alipitia masaibu gani katika maisha yake. Binti anatuambia kwamba naitwa Nareh. Mara baada ya kumaliza kidato cha 4, nilifaulu vizuri na kujiunga chuo cha afya, kitu ambacho nilipenda tangu nikiwa mdogo sana. Nilikuwa na wish siku moja niweze kuvaa mavazi meupe kama mavazi ya daktari na kale kidude wanachovaa madaktari shingoni. Nilikuwa navutiwa sana mimi. Ilikuwa ni ndoto yangu siku moja nije kuwa daktari ama hata nesi. Bas, hii ilikuwa ni shauku yangu ya muda mrefu sana. Kwa hiyo nilijiunga katika chuo cha afya kwa mwaka wa kwanza, lakini sivyo bahati, mwaka wa pili nilishindwa kuendelea na masomo yangu. Iliweza kuniuma sana. Lakini hii yote ilitokana na baba yangu kupata stroke ghafla sana. Yaani baba yangu alipooza mwili wote, nikashindwa kuendelea na chuo. Swali lilikuwa kwamba nani angeweza kunisomesha? Nani angeendelea kunisimamia mimi katika masuala yangu ya kitaaluma? Kwa sababu sikuwa na tegemeo lingine zaidi ya baba yangu. Basi ndoto zangu ziliishia hapo na sikuwa na namna nyingine ya kufanya mimi. Basi jambo hili mimi la kutoendelea na chuo liliweza kuniumiza sana. Nilikuwa nina msongo wa mawazo sana. Niliwaza na karibia kutimiza ndoto zangu. Nguzo ninayoitegemea mimi inatikisika. Kweli Mungu wangu, kwa nini unioni katika hili? Baba yangu anakuja kupata stroke tena ghafla sana, nikiwa chuoni sijamaliza hata muda wangu. Why? Why me? Kama si uchawi huu ni kitu gani eti? Haya yote yalikuwa ni mawazo ambayo nilikuwa nayawaza, kutokana na kwamba mbele yangu nilikuwa naona giza kubwa sana. Kweli hili tatizo likawa katika kichwa changu au likawa kama kidonda katika ubongo wangu. Matokeo yake nilianza kushinda ndani tu nikilia. Mama yangu alikuwa akinitia moyo sana kwamba kuna njia nyingine tu za kufanikiwa kimaisha. Kama mlango mmoja umefungwa, basi upo mlango mwingine ambao utafunguliwa. Niendelee kujipa moyo, nisikate tamaa. Nakumbuka baada ya mwezi mmoja nilikubaliana na hali, nikapiga moyo konde na kuanza ukurasa mwingine wa maisha yangu. Pale nyumbani kuna mama mmoja jirani hivi. Mama huyu alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa mama yangu. Mama huyu alikuwa na binti yake ambaye alikuwa akiishi mjini muda mrefu sana. Mara nyingi alikuwa akirudi nyumbani kwao kuwasalimu wazazi wake. Labda alikuwa anapata muda mzuri wa kutembea ama likizo kama sikosei. Alifika nyumbani pia kuwasalimu wazazi wangu, kwani waliishi kwa kuheshimiana sana, yani familia zetu zilikuwa ni family friend. Yani alikuwa anawaheshimu wazazi wangu kama wazazi wake pia. Dada huyu alikuwa na maisha mazuri sana na alikuwa tofauti kabisa na sisi wengine wa kijijini. Alikuwa katakata mno. Yani alikuwa smart sana. Kwa hiyo nilipenda sana maisha na muonekano wake, na nikamwambia mama. Na mama alizungumza na nikamwambia mama yangu kwamba napenda sana namna ambavyo anaishi huyu binti. Mama yangu alizungumza na mama yake Naomi, yani rafiki yake sasa, kwamba kama ikiwezekana niende mjini, maana kukaa pale nyumbani nilikuwa sina mwelekeo wote ule. Kama chuo ndo hivyo kimeshabwagika. Maisha yamezidi kuwa ni magumu nyumbani, sina mbele wala nyuma.
Bora niende mjini nikabadilishe mazingira kidogo, anitafutie hata kazi huyu dada kuliko kukaa nyumbani kuendelea tu kuingia kutoka, kufagia uwanja, kuchota maji, kuingia kutoka. Siku inaisha, ninakuwa sina future yote ile kama msichana. Na kweli Naomi wakati anarudi kijijini pale alikuwa yani ukimwangalia hata roho yako lazima iume kabisa. Sio kwa kumuonea wivu kwamba aweze kukengeuka katika maisha, bali ni ule wivu wa maendeleo kwamba siku moja ningelikuwa kama yule dada, ningefurahi sana na kujiona na mimi ni binti ama msichana ambaye ni wa thamani. Basi mama yangu alinielewa. Alijua kabisa kwamba nilikuwa najisikia vibaya kwa yale ambayo nilikuwa napitia. Basi alizungumza na rafiki yake, yani mama Naomi, ili ikiwezekana mimi niende nikaishi na binti yake mjini. Kwa kuwa yeye ameshakuwa mwenyeji, aniongoze na kunitafutia kazi huko mjini ili na mimi nianze kufungua ukurasa mwingine ama mwanga mpya katika maisha yangu. Kweli yule mama alikubali kuzungumza na binti yake ambaye ni Naomi kuhusu swala langu la kwenda kuishi kwake. Binti huyu alikubali kwa moyo mmoja. Tena alipofahamu kuwa mimi niliacha masomo, ilimgusa sana na kumuumiza. Aliamua kunisaidia. Mimi niliona ni bora tu nikatafute hata kazi huko, angalau nikajitafutia riziki yangu kuliko kukaa hapo kijijini. Maana kulima siwezi. Kiukweli ni kazi ambayo nilikuwa nimeichukia sana. Kulima, kushika jembe, kwenda huko mwisho wa siku tuanze kuchumbiwa na wafugaji eti kijijini. Yaani unazaliwa kijijini, unakulia kijijini na unaolewa kijijini. Sio kwa usichana wangu mimi wa kidigitali. Nimeshakuwa msichana mkubwa, najua kuvaa vizuri. Nianze kushika jembe tena niongoe na jua? Aku, hiyo hakuna hiyo. Yaani hiyo inyeshee huko na ishie huko huko. Basi mama yangu alifurahi sana. Nilimuaga na baba pia, ingawa alikuwa hawezi hata kuzungumza vizuri, zaidi ya kutoa ishara tu na kujilazimisha kuongea.
Narei mwanangu, ukakae vizuri na dada yako. Hata kama sio dada yako wa damu, umsikilize yeye na usisikilize ya watu wengine. Sawa mwanangu?
Baba yangu alizungumza kwa shida sana. Mama pia kama mzazi aliweza kunihusia mawili matatu kama msichana, namna kuendelea kulinda thamani yangu, namna ya kuendelea kujidhatiti katika kile ambacho nakifuata mjini. Basi safari ya mjini ilianza siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa nilidamka na kuondoka mjini kwa dada Naomi. Nilifika kwa dada Naomi majira ya jioni kabisa. Dada Naomi alikuja stendi kunipokea hadi nyumbani kwake. Dada Naomi alikuwa akiishi mwenyewe na alikuwa bado hajaolewa. I didn't know kwamba labda alikuwa na mchumba, sikujua hilo. Kwa hiyo nilikuwa huru zaidi. Nilishangaa sana kuona huyu dada alikuwa anaishi maisha mazuri sana, tena maisha ambayo yalikuwa ni ya kifahari kweli kweli. Kiufupi huyu dada alikuwa anajiweza sana. Nilitamani angekuwa dada yangu, labda angeweza kunisomesha mimi, niweze kumaliza chuo, niweze kutimiza ile ndoto yangu ya kuwa daktari. Lakini ndio hivyo tena, kuna baadhi ya mitihani lazima uipokee na kuikubali ili iweze kukuvusha upande mmoja kuelekea upande mwingine, ama kupambana nayo tu hadi pale ukomo utakapofikia. Basi asubuhi na mapema siku iliyofuata, dada Naomi aliniamsha kunieleza vitu fulani fulani hivi vya hapo nyumbani, kisha yeye akaondoka zake kuelekea kazini. Mara baada ya dada kuondoka, kiukweli niliweza kurudi kitandani, kwani nilikuwa bado nina uchovu kweli kweli wa safari. Unaelewa tena safari ya kutoka kijijini kuelekea mjini. Magari yenyewe ni saa 11 alfajiri. Yaani ukichelewa kuamka tu safari ni kesho kutwa au kesho. Kwa wale ambao mmekulia kijijini nadhani mtakuwa mnanielewa vizuri. Siku zilisogea nikiwa hapo kwa dada yangu, Dada Naomi. Wakati huo bado nilikuwa sijapata kazi. Kila siku nilipomuuliza dada kuhusu kazi alikuwa ananizungusha sana, kwamba bado alikuwa ametingwa na mambo mengi.
Mara sijapata bado, nivumilie kabisa, sijui nini na nini. Basi kwa kuwa nilikuwa ni mgeni, ilinibidi nivumilie sana. Nikawa ni mtu wa kuamka, kupika, kuangalia television. Yaani nilikuwa ni mfuatiliaji wa tamthilia mbalimbali kwa sababu nilikuwa nashinda nyumbani. Yaani kulala kwangu tena ni majira usiku kweli kweli, midnight, mpaka dada atakaporudi. Huo ndo ulikuwa mfumo wa maisha yangu, yaani niko tu dada wa nyumbani yani. Hali hii msikilizaji ilianza kunichosha sana. Nikawa kama mfanyakazi wake tena bila malipo. Mimi sitaki bana, nimekuja mjini kutafuta kazi, nipate pesa. Why naendelea kukaa pa muda mrefu? Haya maswali yalikuwa yananisumbua akili yangu sana. Nilikuwa naona kabisa kwamba nimewakimbia wazazi wangu kijijini kwa lengo la kuja kutafuta kazi, lakini nimekuja kukaa mimi. Basi ikawa kila siku nikimsumbua dada kuhusu lile swala la kumuuliza kwamba naweza nikapata sehemu yoyote ya kujishikiza. Wakati huu kiukweli nilikuwa sifahamu kazi ambayo dada yangu alikuwa akifanya. Maana kuna wakati alikuwa anarudi nyumbani na kuna siku alikuwa arudi kabisa. Nilikuwa natamani sana kumuuliza dada kwamba alikuwa anajishughulisha na nini, lakini nilishindwa, kwani sicho kitu ambacho kimenileta pale. Mimi kazi yangu ni kuja kutafuta namna gani ya kujikwamua mimi mwenyewe kiuchumi, sio kumuuliza mtu anafanya kazi gani. Lakini maisha yake yalinishangaza sana, kwa sababu Dada Naomi alikuwa anaishi kifahari sana. Ama unaweza kusema kwamba alikuwa anaishi maisha, sijui niiwekeje, yani extravagance life, maisha fulani ya anasa sana. Kuna wakati alikuwa anarudi nyumbani analetwa na gari usiku sana, midnight. Wakati mwingine anarudi akiwa amelewa. Yani kama sio mvumilivu huwezi kuishi na Dada Naomi, kwa vile vitendo ambavyo tayari alianza kunionyesha mapema sana. Anarudi na vitu vingi sana, vyakula vya market, bila kusahau kila aina ya vinywaji alikuwa anabeba. Tena sio vinywaji useme kwamba juisi tu, bali pombe kali zile, mamvinyo, sio Mahansa's Choice, yote alikuwa anakusanya na kuyaweka kwenye fridge, kwa sababu alikuwa na friji nzuri sana pia kuweza kuhifadhia hivyo vitu. Wakati mwingine alikuwa akija na marafiki zake pale. Yaani walikuwa wanajazana ndani, ni kelele na muziki, wanacheza hatari. Basi hapo inabidi mimi nikalale sebuleni, maana alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo ilikuwa na chumba na sebule. Nilizoea maisha haya, ningelifanya nini mimi ikiwa nipo kwa mtu? Dada Naomi upande mwingine alikuwa ni mzungu wa roho bwana. Hata kama alikuwa na mapungufu yake, lakini alikuwa ni mzungu wa roho. Yaani alikuwa akiishi na mimi kama ndugu wa damu kabisa. Aliweza kunitambulisha kwa marafiki zake kama ni mdogo wake, kasoro rangi tu, maana alikuwa ni mweupe sana, mimi kidogo nilikuwa na ile ka black beauty. Ila wote ni wazuri, tuseme kwamba yeye ni mzuri zaidi. Basi niliishi naye vizuri sana, yani alinipa kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji kwa kweli. Lakini maisha yake sikuielewa kabisa, hasa kazi yake ambayo alikuwa akiifanya. Ana maisha mazuri, lakini sijui alikuwa anafanya kazi gani. Basi siku moja asubuhi na mapema kabisa, dada aliniamsha kama kawaida ili aweze kunipa maagizo yake, kisha aweze kuondoka zake kuelekea huko katika kazi zake au mizunguko yake ambayo mimi nilikuwa sijui vizuri. Siku hii nilikuwa na mchovu sana. Nilikuwa najihisi kama homa. Wakati huu nilikuwa kama nina wiki moja hivi. Kuna hali ambayo nilikuwa sielewi. Nilikuwa nikipata maumivu makali sana sehemu za siri, kwa sababu nilihisi kama kuna kauvimbe hivi. Kwa hiyo nilikuwa na hofu, sikumwambia dada kwamba nilikuwa najihisi vibaya. Niliogopa kumwambia dada, maana huyu sister ni mkali mkali, kuna muda mwingine hivyo, kuna muda mwingine anakuchangamkia, kuna mwingine hana hata vibe. Unaweza kumwambia jambo zuri tu kwa uzuri akakuamshia popo hatari, yaani ukajuta hata kwa nini ulimwambia. Ndivyo alivyo, japo nilishaanza kumzoea. Isitoshe nimekuja kutafuta maisha, lazima nivumilie tu kwa kila hali. Sio kila matatizo makubwa makubwa, si hiki na hiki nimejisikia kichwa kuuma nimwambie. Kumbuka alikuwa ananilaza bure, na kula bure, naoga, natumia maji pale, kila kitu ni juu yake, sijui umeme. Mimi nilikuwa sielewi maisha ya mjini.
Kwa hiyo nilikuwa naogopa kumwambia dada mapema. Nilivumilia nikahisi labda hiyo hali itaweza kunipotea yenyewe tu. Lakini msikilizaji, naweza kukwambia kwamba mambo hayakuwa kama ambavyo nilikuwa natarajia mimi. Sasa bana, siku hii ndo ikawa yale mambo ya mficha maradhi kifo kitamuumbua yakanitokea puani. Asubuhi hii hata kunyanyua mguu wangu kutoka kitandani mimi sikuweza, kwa sababu maumivu makali nilikuwa nayahisi sana. Yaani hicho kivimbe ambacho nilikuwa nakihisi kilikuwa kinavuta kama vile mtu kaingia na kisu tumboni anakatakata. Akaniuliza kwa Nareh, una shida gani mdogo wangu? Yaani nakuita unyanyuki. Kwani umefungwa mawe hapo kitandani? Aliweza kuniuliza dada Naomi, tena kwa ukali kidogo. Hapana dada, naumwa, nashindwa kutembea. Kumekucha sasa, kumekucha. Unaumia nini eti binti hadi ushindwe kunyanyuka hapo? Umeanza mambo ya wanaume eh? Majirani hapo shaanza kukurushia mawe. Washakunaniliu tayari. Shoga yangu, kwa tabia hiyo huu mji utakushinda, utarudi kwenu kijijini huko. Umenielewa eti vizuri? Nareh, unielewe vizuri. Yaani dada huyu alikuwa na chamba hatari. Yaani dada Naomi alikuwa na chamba. Yaani hata nilikuwa sikujua kabisa huyu dada Naomi amejulia wapi kuongea hivi. Mbona kijijini kule amekuwa vizuri tu. Yaani hata nilikuwa sijui shida ni nini, kwamba kwa nini anisimange kiasi kile. Wakati huo mimi nilikuwa bado kabisa sijaanza kujihusisha na mambo mapenzi. Wala pale mtaani hata jina langu sidhani kama walikuwa wananifahamu vizuri, japo walikuwa wanajua kwamba yule ni mdogo wake Naomi. Kweli sometimes unaenda dukani unasikia vimrozi mrozi, lakini mimi nilikuwa sijali kwa sababu nilikuwa natambua dhamira yangu mimi moyoni mwangu ni nini ambacho kimenileta mjini. Na ya mjini nilikuwa nayasikia na kuyaona pia. Baadhi ya wasichana vijijini wanaenda kufanya kazi, wanarudi wakiwa na maujauzito, wanatelekezwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejifunza vitu vingi sana. Sikuwa na namna, ilibidi nimueleze dada kwamba maji yamenifikia shingoni, nipo kwenye kina kirefu. Sikumficha kitu dadangu. Baada ya kumweleza, dada alinisema sana kwamba kwa nini sikumwambia mapema hadi shida imekuwa kubwa kufika pale. Basi alinichukua hadi hospitali kwa ajili ya matibabu. Akaniacha hapo. Kisha yeye akaondoka zake. Kuhusu pesa pamoja na nauli ya kurudi nyumbani aliniachia pia. Tena aliniachia pesa ya kutosha tu. Yaani ni da fulani hivi, ni dada fulani hakuwa na mambo mengi ya kupinda pinda. Tulifika hospitali na kuanza matibabu. Kwa mujibu wa maelezo nilitakiwa kufanyiwa upasuaji mdogo. Niligundulika kwamba nilikuwa na uvimbe. Kwa hiyo nilitakiwa kufanyiwa upasuaji mdogo wa kawaida tu, sio ule wa nusu kaputi eti kwamba nizimisho kabisa ndipo ambapo niweze kufanyiwa upasuaji. No, kwa nilifanyiwa upasuaji mdogo. Nilifanyiwa nikiwa najitambua kabisa, ila huko kunako ndiko nilikuwa na, yani sisi chochote kile, yani ganzi tu. Walinichoma sindano ya ganzi. Kiukweli nilikuwa nahisi aibu sana, kwani aliyenifanyia upasuaji huu alikuwa ni daktari wa kiume. Tena alikuwa ni kijana mdogo sana. Jamani, elimu hii tusome tu jamani. Kwa wale ambao hujabahatika kusoma, kama biashara fanya sana, yani tafuta hela, kuwa na sasampa kutosha. Usipokuwa na pesa, usipokuwa na nafasi nzuri, jamani utadharaulika kwenye hii dunia. Msikilizaji, mara baada ya upasuaji niliweza kuruhusiwa, kwani sikuwa na tatizo kubwa, hivyo niliweza kunyanyuka na kutembea vizuri, japo kwa kujivuta sana kwa sababu yale maumivu ambayo yalitokea mara baada ya upasuaji. Niliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani, lakini daktari alisema kwamba natakiwa kufika hospitali pale kila baada ya siku 3 kwa ajili ya kusafisha kidonda na kuweza kuchoma sindano za ukaushaji wa kila kidonda. Baada ya siku 3 niliweza kurejea tena hospitali kwa ajili ya yale maelekezo ambayo nilipewa na daktari. Kwa bahati mbaya nilimkuta tena yule daktari wa kiume. Oh, binti, unaendeleaje? Aliweza kuniuliza daktari. Mimi nikamjibu tu kwamba naendelea vizuri, maumivu kwa mbali tu. Nilimjibu huku nikiona aibu, nikiwaza huyu tena atanichungulia tena niambie nione kidonda hicho. Basi daktari aliniambia nitangulie dressing room, chumba ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya kusafisha vidonda. Mimi nilitangulia, lakini moyoni nikawaza, yani akifika nitamwomba kama kuna daktari wa kike Aje kunihudumia, sio tena nianze kunichungulia. Siku ile nilifanyia upasuaji akanichungulia, leo tena. Yaani ansafishe yeye huyu kaka. Haiwezekani. Muda kidogo alifika. Nikaanza kumwambia, samahani dokta, kwani hamna dokta wa kike auweze kunihudumia? Nakuomba lakini tafadhali kama nitakuwa nimekosea. Huyu kaka sasa alikuwa amevaa miwani akaishusha vizuri, ananiangalia kama vile ananidai ada ili anitazame vizuri. Akaniambia kwamba we binti, kwa hiyo unatupangia majukumu sio? Unaitwa nani kwanza? Mbona sijawahi kukutana na changamoto kama hii ya kwako? Hii ni changamoto mpya kazini ambayo nakutana nayo. Mgonjwa ananipangiaje majukumu mimi? Ebo? Yaani unanifundisha nini cha kufanya? Kwa hiyo naweza kukuacha hapo ukajihudumia mwenyewe, right? Aliongea huyu dokta huku akikusanya vitu vyake na kuanza kuondoka kwenye kile chumba. Yaani alionyesha kukasirika kabisa kwa sababu ya maneno yangu ambayo nilimwambia. Nimeyakanyaga leo. Nilijisemea moyoni. Basi nilinyanyuka haraka haraka huku nikitembea kwa haraka kidogo kumfikia, maana alikuwa anakaribia kushika kitasa cha mlango ili aweze kutoka zake nje. Nilimshika mikono kwa unyenyekevu sana huku nikimwomba radhi. Nilimtazama usoni kwa macho fulani hivi legevu kidogo ili niweze kumtoa kwenye reli, na wakati huo bado nimeshika mikono yake. Dokta ni nani hata apinge kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimejiongeza? Maana hawa watu jamani, ukijifanya mjuaji sana au ukijifanya kauzu hawakawii kukususia, halafu wanakuangalia tu. Alafu wewe kipindi hicho ndo una matatizo amekukaa shingoni, yani lazima umtafute tu daktari. Nikiwaza ndo hivyo tena, nina kidonda kibichi kabisa we, acha nione mjinga tu. Bora nisafishe, kwani shingapi? Basi kwa namna ile niliweza kufaulu kumshawishi daktari na akaweza kurudi kunikagua vizuri na kunisafisha. Niliweza kulala kitandani na kumwachia uwanja bwana anifanye vile ambavyo anafanya. Sikasema ni majukumu yake. Basi kwisha habari, chukua uwanja wote. Kwanza alishtuka baada kuona nimepanda kitandani kwa ujasiri kweli kweli bila hata woga wala aibu. Zaidi nilikuwa sijavaa chochote ndani kwa sababu ya kile kidonda. Nilikuwa na kijora changu tu. Yaani hapa nilifaa kukipandisha huku juu kabisa. Nilimsikia kiguna tu, Nikamuuliza kuna tatizo dokta au kidonda kimeongezeka? Akaniambia hapana binti. Kwani unaitwa nani? Naitwa Nareh. Nareh ni jina gani? Mbona sijawahi kulisikia vizuri jina hili kwa hapa Tanzania? Kwani ni jina la Kihindi? Hapana. Ndio hivyo tu, naitwa Nareh. Sawa Nareh, ila una balaa. Aliongea dokta huku akiendelea kunisafisha vizuri. Alimaliza kisha kaniambia kwamba maendeleo yangu ni mazuri, lakini natakiwa kufika tena baada ya siku 3. Nilimshukuru sana daktari na kuweza kuondoka. Basi ikawa baada ya kila siku 3 naenda hospitali, lakini kuna kitu nilianza kukihisi, kwani mambo haya kwangu hayakuwa ni mageni. Kumbuka nilishasoma mwaka mzima chuoni. Niliona hapakuwa na ulazima sana kuendelea kwenda hospitali baada ya siku 3, kwani kidonda kilishaanza kufunga vizuri, na kama kusafisha naweza kusafisha mwenyewe tu taratibu, kwani zile nyama zilianza kuvuta na kidonda kilianza kukauka vizuri. Basi nilianza kujisemea moyoni mwangu kwamba siku nitakayoenda tena itakuwa ndio mara yangu ya mwisho. Nitamwambia daktari kwamba nitakuwa najisafisha tu mwenyewe, kwani ninauelewa vizuri na mambo, nina idea kwa sababu chuoni nilishasoma mwaka wa kwanza. Siku ilipofika nilienda hospitali na shangaa kwa nini nilimkuta huyu kaka. Kwani hawa shifti huwa hawapeani? Au ni mimi tu nikija ndio zamu yake ishafika? Yaani tangu siku ya kwanza ni yeye tu, sijawahi kuona hata mtu mwingine zaidi yake ambaye nakutana naye. Yaani mpaka mimi naona aibu eti. Ilikuwa nikifika namkuta, yeye nakuta tu na madaktari wenzie. Akiniona tu anatoka na kuniambia nitangulie dressing room. Yaani ukishanifanya eti chambo. Na hisi waga nawaambia wenzie kabisa kama unaendaga kunifanya nini huyu daktari. Mpaka namuhisi vibaya eti. Basi siku hiyo baada ya kunisafisha nilimwambia kama nilivyopanga. Nilikuwa bado nimelala pale kitandani.
Alimaliza kunisafisha, yani kwanza hapakuwa na kidonda kilichokuwa kimetutia ubize pale. Yani ni kialama tu kidogo sana, tena kimeshaanza kufunga vizuri. Na nilikuwa tayari nimeshaanza kuvaa nguo yangu ya ndani. Nilishangaa siku hii baada ya kumwambia kuwa naomba niwe najisafisha mwenyewe nyumbani. Aliweza kunitazama bila kuzungumza chochote. Alipomaliza kunihudumia akasogea pembeni. Akaniambia nikae pale kitandani. Niliogopa kidogo. Moyo wangu ulianza kudunda, yani moyo wangu ulianza kwenda kasi sana. Dr. Handsome hivi ananifanyia haya yote mimi? Kulikoni? Yani kanihudumia vizuri, lakini mimi nilimwambia ile kauli na hakunijibu chochote. Na akaamua kusogea pembeni akaniambia nikae kitandani. Huyu dokta anataka kufanya nini eti? Mbona hii huduma ni ngeni kabisa kwangu? Mbona kama vile anajilazimisha, yani kama kuna ulazima au ratiba ya lazima sana kunihudumia mimi? Akaniambia kwamba Nareh, mimi ni dokta. Wajibu wangu ni kumhudumia mgonjwa hadi pale atakapopona. Kwa nini ujitese hasa kama unafahamu namna kujihudumia? Naomba usiwe na wasiwasi Nareh. Sawa? Umenielewa? Aliniambia huyu dokta kwa upole sana huku akitabasamu. Nikamwambia sawa dokta, lakini naona niko sawa tu kwa sasa. Nilimwambia huku nikimtazama. Akaniambia sawa, nimekubali, lakini kwa sharti moja tu, usinizuie tafadhali Nareh. Right? Nikamuuliza sharti gani na nisikuzuie kwa lipi? Akaniambia kwamba unipe namba zako za simu niwe nakupigia ili niweze kufahamu maendeleo yako kila uchao. Hilo tu Nareh. Japokuwa nilitamani kuhudumia mwenyewe hadi pale utakapopona, lakini kwa sababu umeamua hivyo, basi unipatie namba kwa simu ili niweze kufahamu maendeleo yako. He, namba tena? Mbona kudhalilishana tena huko? Kisimu chenyewe kisosadu tena nilikuwa nimekifunga na rubber band na nimekiacha nyumbani, naona hata aibu kutembea nacho yani. Sijui nimdanganye kuwa sina simu, sijui nimwambie kitu gani ukaka. Lakini kimdanganya atanilazimisha nije hospitali anichungulie tena, mimi hata sitaki tena hii tabia kuchunguliana chunguliana bwana. Nikamwambia simu yangu ninayo, lakini kwa hapa hospitali sijaja nayo, nimeiacha nyumbani. Akaniambia haina shida Nareh, wewe nitajie tu namba yako ya simu, mimi nitakupigia. Sawa, haina shida. Nilikubali. Basi nilimpa dokta namba zangu za simu. Kiukweli sikumuelewa kabisa huyu daktari. Hata kama ndo hiyo care jamani, hii ndo too much care. Yaani hii care gani eti? Kwanza kwa shilingi ngapi ambazo nilizompatia huyu hadi kunijali kiasi hiki? Nilimpa namba kisha nikanyanyuka na kuondoka zangu. Yaani kwanza ukikutana na mimi njiani tu huwezi jua kabisa kama vile naumwa. Ndio kwanza nilikuwa natembea vizuri. Yaani nilikuwa natingisha vizuri tu kwenye kile kijora changu nilichokuwa nimevaa. Lakini nashangaa dokta ameng'ang'ania tu kunisafisha, sijui ananisafisha vitu gani eti. Kuna vidonda vingapi eti? Kwa sababu kidonda chenyewe ambacho kilikuwa kimefanywa operation pale kimekauka, kimeshakauka kabisa, kimejivuta. Yeye anang'ang'ania kunisafisha kila siku eti nifike hospitali baada ya 3 days aweze kunimanua pale, manuka vile chura nichungulie. Kwa nilifika nyumbani na muda huo nilifanya vikazi vyangu vidogo vidogo, kwa sababu kulikuwa na vikazi vya usafi usafi, na nikaamua kulala. Basi majira ya jioni dada alinipigia simu kuniuliza kama nilikuwa nimeenda hospitali, na lengo kubwa alikuwa nataka kujua maendeleo yangu. Kisha akaniambia kwamba hatarudi leo jioni. Nikasema kazi hiyo. Na leo tena dada harudi home. Kwani dada anafanya kazi gani? Nilikuwa najiuliza mwenyewe tu huku nakosa majibu. Basi siku hii nilipojua kuwa dada hatuweza kurudi, sikujisumbua sana kupika, na jinsi nilivyokuwa mvivu, basi niliamua kulala tu, kwani mchana nilikula nikashiba vizuri tu, sikuwa na njaa kabisa. Hivyo nakumbuka siku hii niliweza kulala mapema sana, majira saa 3 usiku.
Nilizima taa nikalala. Lakini kabla sijapitiwa na usingizi, simu yangu ilianza kuita. Vv, vv, ilikuwa ni namba ngeni. Hello? Nareh? Yes. Nani mwenzangu? Japo sauti nilikuwa nimeshaifahamu kwamba ni dokta, lakini nilijifanya kama sielewi. Ndio maana niliuliza kwamba ni nani mwenzangu. Dokta wako hapa. Dr. Owen. Ah, kumbe unaitwa Owen. Shikamoo dokta. Yaani nilijifanya nina adabu kweli kweli. Nikamwamkia eti. Ah, Nareh, sitaki unizeshe bana. Mbona kama tunalingana tu, unataka uninyime nini? Unanisalimiaje mimi bwana? Aliongea dokta huku akijichekesha chekesha pale. Basi hapo tukasalimiana, akaniuliza maendeleo yangu na nini. Basi tu hakukuwa na jambo lingine zaidi ya maongezi yale. Simu yangu sasa inakoroma hatari. Yaani kama nipo kwenye mashine ya kusaga mahindi, yani ngii. Ananiita tu Nareh. Halo, Nareh, Nareh. Nakupata kwa shida sana, mbona sikusikii vizuri? Upo kwenye kelele? Nikamwambia nipo nyumbani bwana, mimi simu yangu mbovu. Niliamua kukata simu maana hatukuwa tunaelewana. Nikamtumia ujumbe, simu yangu mbovu, mic inasumbua. Akanijibu, Nareh, msichana mzuri kama wewe unakosaje simu nzuri ya mawasiliano? Aliweza kuniuliza daktari. Nikajiambia kwamba nilijua tu atafikia huku. Nishakuwa mrembo tayari. Yaani hao wanaume bwana ni paka kweli yani. Nilijisemea moyoni baada ya kuona ujumbe wa daktari kuniuliza vile. Huyu anayejiita Dr. Owen. Nikamjibu, ndio hivyo sasa nina kimeo. Akaniambia tafadhali niruhusu nikununulie simu nyingine ili upate mawasiliano mazuri. Dokta, hapana, sitaki, sina cha kukulipa mwe. Nareh, mimi ni daktari wako. Usiogope wala sihitaji malipo yote yale siku za usoni. Ujumbe wa Daktari Owen uliweza kunieleza hivyo. Basi nikamwambia hapana, mimi nashukuru tu, nitajipambania mwenyewe, nitanunua simu yangu nyingine hata kama ni Infinix jamani, ya jicho moja nyewe wenye macho matatu kaeni nazo za kwenu. Naijua hiyo dokta. Dokta Owen alichoka kweli. Akanambia haya bwana, we binti mbishi sana. Mimi nikutakia usiku mwema. Natumaini unaendelea vizuri lakini. So far nimefurahi sana kuongea na wewe Nareh, right? Lakini naomba baada siku 2 au 3 hivi uje nikuangalie vizuri kwa mara ya mwisho. Sitakusumbua tena Nareh, sawa? Usikatae tafadhali. Unajua nina lengo zuri sana na wewe. Msikilizaji, basi hapo si ndo akaanza kuniambia mambo yale ya ndani zaidi kuhusu hiyo shida na madharau yake alivyokuwa anazungumza. Yaani ili mradi tu kunivuruga. Basi sikuwa na namna, ila nikamwambia safari hii sina hela kabisa. Na hata dada ningemwambia asingenielewa. Akaniambia kwamba Nareh, usiwaze. Wewe njoo tu, kila kitu kitakuwa juu yangu. Yaani huyu dokta yuko radhi kabisa atoe harama zake mfukoni kwa ajili ya kunihudumia mimi ama kwa ajili ya kuniangalia mimi katika lile tatizo langu ambalo nilikuwa nalo. Msikilizaji, dokta anaendelea kunishawishi kwamba nirudi tena hospitali kwa mara ya mwisho kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini nimeshtuka na kuhisi labda ni triki tu ambazo Dr. Owen anajaribu kutumia. Basi akaanza kunipa swaga za kidaktari. Sijui hiyo shida inahitaji uangalizi wa daktari hadi upone kabisa. Kwamba nisipokuwa makini naweza kupata matatizo makubwa zaidi, madhara makubwa sana hasa ya uzazi na nini, ama tatizo ambalo linaweza kujirudia mara kwa mara. Yaani ili mradi tu alikuwa anaongea vile aweze kunivuruga. Yaani huyu kaka nia yake niende tena hospitali akanichungulia. Baada ya siku 2 nilienda tena hospitali, lakini niliwasiliana naye kwanza. Akanambia wewe njoo tu, mimi nipo. Basi nilienda ili mradi kutimiza wajibu wangu. Niko sawa.
Najihisi kupona kabisa. Ila nilihisi kuna jambo huyu kaka alikuwa anataka, maana sio kwa kunikomalia kiasi kile kwamba niende tu nikajaribu kuangalia hali yangu kiafya. Nilifika hospitali nikamkuta kama kawaida akiwa na madaktari wenzake. Akaniambia kwamba Nare, tangulia na kuja. Nilijisikia aibu sana, maana wale wenzie wote walikuwa wakinitazama mimi tu. Mimi sikumjibu kitu, niliongoza moja kwa moja hadi dressing room. Nilifika. Muda kidogo alifika pia Dr. Owen. Alifungua mlango kisha akasogea karibu yangu na akanikumbatia. Akaniambia kwamba pole sana. By the way, nilikumisi sana. Unajua kwa takribani siku hizi mbili ambazo hukuja, mimi niliona kama vile nimekaa mwaka. Aliongea Dr. Owen huku akiniminyamia taratibu kwenye mabega yangu. Kiukweli jamani msikilizaji, haya mambo sikumbuki hata nilifanya mwaka gani. Nilijikuta napata hofu sana. Nilimsukumia pembeni huku nikilalamika sana kwamba dokta, niachie bwana, sitaki. Nilijihisi aibu sana jamani. Hapo moyoni mwangu, moyo ukiufungua laiti kama ungelikuwa na zipu, moyo wangu ulikuwa umejaa hofu na shauku fulani hivi ambazo zilikuwa zimechanganyika pamoja. Dokta alikuwa ananishangaza sana na alinipa maswali mengi ya kujiuliza. Akaniambia kwamba Nare, unaogopa nini? Kwa nini? Kwa nini unaniogopa? Dr. Owen aliniuliza. Nikamwambia mimi sitaki, naogopa. Hapo msikilizaji, ukiniuliza naogopa nini, nilikuwa hata sijui. Basi Dr. Owen aliweza kunibusu shavuni mwangu na hapo nikahisi kama vile ninachanganyikiwa kabisa. Jamani, hisia za mapenzi huwa zinakuja hivi hivi, yani hata Diamond aliimba kwamba yalianza kama safari. Yani zinakuja hivi hivi hata kama mtu hajakuambia chochote. Japo nilishaona ishara nyingi kwa Dr. Owen, ishara za kuwa karibu na mimi katika urafiki ule wa mahusiano. Basi hapo aliweza kunisogelea zaidi hadi nikafika mwisho wa ukuta. Ikabidi niendelee kujitetea kwa kuanza kulia sana. Wakati mimi nalia, huyu kaka sasa saa ngapi asianze kunicheka? Yaani kicheko hasa kana kwamba kaona nimevaa kinyago usoni mwangu. Dr. Owen hakufanya chochote. Aliniambia tu, usiogope Nare. Siwezi kufanya chochote hapa. Na siwezi kufanya chochote bila ridhaa yako. Halafu hapa ni kazini kwangu. Siwezi. Nilikuwa nakutania tu. I'm sorry. Utani wapi? Wakati ulikuwa unataka kuniharibia kweli siku yangu. Wewe dokta ni mjinga sana. Niliongea kwa sauti ya uoga sana. Basi hapo huyu dokta alikuwa anaendelea kucheka, mbavu hana. Yaani alikuwa anakauka kicheko kweli kweli. Akaniambia kwamba Nare, nikwambie kitu. Niambie. Nilimjibu haraka sana. Akaingiza mkono mfukoni mwake. Ulikuwa ni mfuko wa koti alilokuwa amevaa na kutoa simu mpya kweli kweli. Simu ilikuwa ndani ya boksi. Simu ilikuwa ni aina ya iPhone. Macho yalinitoka, akaniambia hii ni zawadi yako. Hii ni yako. Nimekununulia Nare. Tafadhali naomba uipokee hii simu ili iwe sehemu ya zawadi yangu kwako. Aliongea Dr. Owen kwa utulivu kidogo na sauti ya chini yenye kunong'oneza kweli kweli. Nilichukua na kumshukuru sana. Sikuweza kukataa kwa sababu nilikuwa nina shida sana mawasiliano. Nilichoka yale maisha kuishi katika kale kasimu kakufunga na rubber band, kasimu ambako mtu akikupigia kana koroma. Nikamwambia vipi kuhusu ulichoniitia hapa? Akaniambia kwamba Nare, uko sawa, mbona huna shida yote ile? Hii ni dalili tosha kwamba umeshapona. Mimi nilitaka tu uje. Nimefanya hivi ili nikupe simu yangu ambayo nimekununulia wewe, kwa sababu niliona kabisa kwamba ningekuita tofauti na hili, najua usingekuja. Wewe ni kichwa kigumu sana. Aliongea Dr. Owen huku akisukuma kichwa changu kwa nyuma kidogo kana kwamba alikuwa ananitania. Akaniambia kwamba haya, wewe nyumbani Nare, usije kupigwa bure. Alimaliza kuongea Dr. Owen Kisha akanifungulia mlango nikatoka na simu yangu nikiwa nimeweka ndani ya mfuko wa dera nililokuwa nimelivaa siku hii. Lakini kabla sijatoka nilimwambia Dr. Owen, tafadhali naomba usiwaambie wenzio hapa kwamba umeninunulia simu. Sipendi kusema sema mimi wala kuzungumziwa katika kitu ambacho umenipa kwa mikono yako. Nikijua nakuja kukutupia usoni kisimu chako hichi. Si unazijua akili zangu wewe? Niliondoka mule ndani nikaondoka nje kabisa na kurudi zangu nyumbani. Niliwaza, kwa hiyo huyu dokta ameniita kule kunipa simu tu, kumbe hakuwa na haja ya kutaka kunichungulia tena leo. Alidhani nitakataa simu tena. Awe, simu iPhone nakataje? Ila siku akianza kunidai, nitairudisha tu, siwezi kununuliwa utu wangu mimi kwa simu ya iPhone. Haya macho mangapi haya? Nimeichukua kwa sababu tu na shida mawasiliano. Alafu nitakataje iPhone jamani eti? Basi siku hii nilikuwa na furaha sana, muda wote nilikuwa naiangalia simu yangu, mara nipige picha, mara si ninge Snapchat huko, mara hiki. Hela bado haikuwa tatizo maana dada alikuwa akiniachia pesa ya kutosha. Lakini nilikuwa najiuliza kwamba vipi dada akijua kwamba nina simu ya gharama kiasi hiki? Wakati simu ambayo nilikuwa nayo hapo awali ilikuwa ni simu kimeo na yeye alikuwa anaifahamu. Dada yangu atafikiria kitu gani? Halafu hafla tu anikute nina simu ya iPhone. Tena huenda hata simu yenyewe ikazidi gharama ya simu ambayo yuko nayo, japo na yeye alikuwa na iPhone ambayo latest. Lakini nitakuwa naitumia alafu naificha. Narudi kwenye kisosadu changu pale ambapo yuko nyumbani. Basi majira usiku siku hiyo Owen alinipigia simu. Yaani tulijikuta tunaongea masaa yakaenda kweli kweli. Da Naomi alikuwa bado hajarudi kwa upande wake na nilikuwa nimezoea sana haya maisha. Basi usiku huo tulizungumza sana Dr. Owen. Mimi tena ndani ya tambo jipya jamani, nilikuwa namsikia yule bwana ana sauti nzuri kama Millard Ayo. Tulizungumza tukachoka. Taratibu nilishaanza kumzoea huyu kaka. Maana yangu nifike huku mjini sikuwa na rafiki bado. Muda wote nilikuwa nikijifungia ndani. Kwa hiyo ni moja kati ya kijana ambaye nilikuwa nimezoeana naye, na si mwingine bali Dr. Owen. Usiku ulisonga sana. Nilitazama saa yangu, ilikuwa ni saa 6:30 usiku, yani saa 6:30. Nikamwambia Dr. Owen, nimechoka sasa, nahitaji kulala. Oh, sawa Narei. Hata mimi nimechoka. Lakini kabla sijalala naomba nikuambie kitu. Narei, moto wako mapenzi uliouwasha umeniunguza. Nimebaki majivu kwa ajili yako Narei. Bila wewe siwezi kabisa. Wewe ni mtu mzima Narei. Nadhani unanielewa vizuri kitu ambacho nakizungumza. Aliongea Dr. Owen taratibu kwa sauti tulivu sana, kisha akakata simu yake. Maneno ya Dr. Owen yaliniingia vizuri moyoni mwangu. Nilihisi kabisa alikuwa anamaanisha, lakini nikawaza huenda huu ulikuwa ni mpango wake, ameshauweka vizuri na iPhone pia ikatumika kama chambo. Na tayari mimi nimesha nasa. Baada ya kunipa simu yake ni kwamba napatikana hewani bila shida yoyote ile. Niliwaza mara mbili, hicho sicho kilichonileta mjini. Mimi sijafuata mapenzi, nimekuja kutafuta kazi. Picha ya familia yangu kule kijijini ilikuwa ikinirudia akilini mwangu na kuendelea kunipa hasira kweli kweli. Nilimwacha baba yangu akiwa kitandani. Nilimwacha mama yangu akiwa anahangaika na familia. Nilijiona ni mjinga sana na limbukeni sana kupokea simu ambayo ni mtego kwangu kirahisi kwa namna ile. Hata kama najisikia mapenzi juu yake, lakini sio mapema kiasi kile. Bado mapema sana, na huyu kaka simjui vizuri mimi. Sijui wasifu wake vizuri. Hao madaktari hawa, hapana. Hivi anakutana na wanawake wangapi? Kazi ni kwake. Let's say kila siku anakutana na wanawake wangapi ambao ni wazuri kunizidi mimi? Vipi kama ni tabia yake kurubuni wanawake na kuhonga pesa ama simu ili aweze kuwatumia na kuwatupilia mbali?
Na mimi nikawa ni miongoni mwa hao wanawake ambao wanatumiwa na huyu Dr. Owen. Vipi kama ikawa ni hivyo? Nilikuwa nayawaza hayo mimi kama mtu mzima. Nikafika mwisho maamuzi kuwa kesho asubuhi na mapema nitampelekea simu yake na kumwambia kuwa mimi sio msichana wa namna hiyo. Muda huo tayari usingizi ulishaanza kuninyemelea, lakini kabla sijalala nilisikia honi za gari. Pip pip pip. Nilijua kwamba atakuwa ni Naomi ambaye amewasili kutoka katika majukumu yake ya kazi, ambayo hiyo kazi mimi nilikuwa siifahamu bado. Kwanza nilifikisha macho yangu kuangaza vizuri. Baada ya hapo nikainuka haraka haraka kuificha ile simu. iPhone niliificha mbali kabisa, nikachukua kisoswadu changu, maana nilikuwa na line mbili, hivyo moja ilibaki katika simu ndogo, moja niliweka katika iPhone. Nilificha haraka sana, kisha nikavuta kitenge nikajitanda vizuri, maana nilikuwa nimevaa night dress tu, nguo ya kulalia. Nilifungua mlango. Kweli alikuwa ni dadangu, lakini hakuwa mwenyewe. Siku hii alikuja na mgeni. Alikuwa ni mwanaume ambaye wameshuka wote kwenye gari na walikuwa wameelewa kweli kweli, yani bwiti la lila. Niliweza kuwasalimia pale, kisha nikampokea dada pochi yake na kuingia ndani. Basi waliingia ndani huku wakipepesuka kweli kweli kwa sauti za kilevi. Dada alianza kuongea. Nareh, huyu ni shemeji yako huyu. Sawa dada, nimekuelewa, nilimwitikia. We Abdullah, Abdullah mpenzi, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Nareh. Nareh, hebu simama hapa, Abdullah akuone vizuri. Abdullah, muangalie vizuri mdogo wangu, usije ukamtongoza, nitakupiga. Maana nyinyi mbwa hamchelewi nyinyi kutongoza tongoza vitoto vya 2000. Baada ya utambulisho ule, dada alimshika mkono mbaba wake na wakaingia chumbani. Kwa mara ya kwanza dada anakuja na mwanaume nyumbani, tena usiku mkubwa, akiwa ameelewa kweli kweli. Ngoja nitulizane mimi niwaze kuyatafakari maisha yangu, mustakabali wa kile ambacho nimekifuata mjini. Muda ulikwenda, ilikuwa ni saa 6 hadi saa 7 kasoro. Mimi nilikuwa sebuleni. Ilinibidi nijiongeze tu, nikajifunika kitenge vizuri, nikalala pale kwenye sofa pale pale sebuleni. Kama maisha kukaa kwa mtu yanataka moyo sana, na huu ndio moyo ambao nilikuwa nauonyesha, moyo wa ustamilivu. Aise, maisha ya kuishi kwa watu yasikieni tu, yasikie maisha ya kuishi kwa mtu. Lazima uvumilie tu ili mradi kufanikisha kile ambacho nakitaka. Basi usiku ule ilibidi mimi nilale sebuleni, ng'ato sana na mbu, maana nilishindwa hata kumgongea dada anipe godoro ambalo huwa anaitumia pindi anapopata wageni wake, godoro ambao tulikuwa tumeikunja na ikunja na kuirudisha chumbani. Nilianza kusinzia, lakini kabla sijamezwa na usingizi, nilianza kusikia sauti za ajabu kutokea chumbani, sauti ambazo zilikuwa zinadhihirisha kabisa kwamba dada na yule Abdullah wake au mubaba wake walikuwa nje ya sayari. Sauti za kelele, mapenzi kutoka chumbani, dada na shemeji yangu bila aibu, hawajali kuhusu mimi pale sebuleni kwamba ningelijisikiaje. Niliweza kuchanganyikiwa sana. Msikilizaji, ilinibidi nizibe masikio yangu. Aibu gani hii? Kesho dada yangu atanitazama vipi? Tutaheshimiana vipi? Nitamheshimu vipi shemeji yangu kwa kile ambacho alikuwa nakifanya? Au ni pombe tu ambazo zinawaendesha? Dada ameshindwa kunifikiria mimi mdogo wake hata kwa akili ndogo tu. Kwa kujiongeza tu kwamba kuna mdogo wangu sebuleni, ama tuseme ndio akili ya pombe. Msikilizaji, ilikuwa ni hatari sana. Tena ni hatari sana kwa mtu ambaye angelikuwa na roho nyepesi. Kama dadangu ana akinyi tayari angeshavunja mlango aenda kuwapiga makonde huko huko. Dada na shemeji wako chumbani, mimi umeniacha sebuleni na wanaendelea kufanya mambo yao. Ile ni faragha bana, inahitaji muda wa utulivu. Basi kwa tabu sana nilipata usingizi usiku huo.
Lakini niliamka asubuhi kwa kuchelewa sana, kwa sababu usiku uliopita nilichelewa kulala mimi. Macho yangu hata ungelitazama yalikuwa ni mekundu kwa sababu ya kuchelewa kulala. Usingizi wa mangamungamo nilikuwa naupata pale chini, mbwa kwangu. Kuamka nilishangaa dada hayupo wala yule mgeni wake wa jana usiku hayupo pia. Hapo nikajua kwamba waliondoka asubuhi kwa aibu, wakashindwa hata kuniamsha pale sebuleni nilipokuwa nimelala. Walijua walichokifanya usiku uliopita, ndio maana hawakutaka kuniamsha, hivyo wakaondoka tu kimya kimya. Basi niliamka nikajiendelea chai yangu nikanywa na kuendelea na usafi hapa na pale, ili baadaye niende kwa Dr. Owen niweze kuirejesha ile simu yake, simu ambayo tayari niliiona kama chambo kwangu. Niliona ile simu itanipa adhabu ya moyo wangu. Yaani ile swala halina mjadala wote, yani nimeshaamua hivyo, lazima hii simu niweze kuirudisha. Kwanza simu yenyewe naitumia kwa wasiwasi sana, kumhofia dadangu asiweze kulijua. Sasa maisha gani hayo, eti mtu una tambo kali, kazi ya kulificha ficha tu kila muda, mara kwenye mto, mara chini ya godoro, mara unalificha kwenye zipu ya shangazi kaji. Hii si hatari. Lakini upande wa Dr. Owen kule hospitali akiwa na dokta mwenzake aliyekuwa anaitwa Dr. Sigi, walikuwa chumba cha kubadilishia nguo na ndio walikuwa wamefika kazini ili waweze kubadilisha nguo na kuanza majukumu yao ya kazi. Unajua Dr. Sigi, yule mtoto nimeshamnasa tayari. Nataka nimvute karibu zaidi hadi nimvuruge kabisa, maana alionekana yule binti ni mgumu sana. Halafu nikaogaoga tayari, sijui akajawahi kuona nilio. Alafu kaka, unajua nataka nikuibie siri. Yule mtoto bado mzima kabisa. Unajua anafaa kwa matumizi ule. Aliongea Dr. Owen kwa kujiamini sana akimueleza Dr. Sigi. Nikwambie kitu Dr. Owen. Haya unaofanya siku moja utalipia, nakwambia. Unajua unachezea na kuiumiza mioyo ya watu sana. Watoto wa watu wanakuamini, lakini baadaye unawaacha katika mataa. Wengine unaharibia usichana wao kaka, sio vizuri unajua. Tazama wale wanapoteza matumaini yao. Alafu unatudhalilisha sisi madaktari. Tunaonekana madaktari wote ni waovyo kabisa yani. Wakati kuna sisi ambao tunajitambua. Lakini kwa kile ambacho unakifanya wewe, tunaonekana sisi ni wajinga, tunaonekana sisi ni wale ambao wana tabia kama za kwako. You have money, una pesa sawa. You can afford anything, anytime, anything you want you can afford. But why you are doing that, my friend? Dr. Owen, I told you, change yourself, but not for someone. And pesa zako situmie vibaya kwa kuumiza na kuangamiza maisha ya mabinti wengine wasiokuwa na hatia. Why you are doing that, my friend? Wanazama kweli kwenye mapenzi yako, alafu wanaishia kulia tu. Unajua yale machozi yao ni laana kaka. Yale machozi ni laana kwako. Machozi ambayo yatageuka kuwa damu siku moja katika kila jambo ambalo utakalolifanya. I'm telling you, litaharibika na litofanikiwa. Kwa sababu kuna watoto kadhaa ama mabinti kadhaa nyuma uliwaacha katika machozi, majonzi na kuharibia njia zao. Msikilizaji, Dr. Sigi alimchana ukweli Owen bila kupepesa macho. Ah, kaka, acha basi maneno gani hayo mzee? Aliweza kulalamika Dr. Owen. Unaongea sana mzee, yani unaongea sana wewe, kwani kama mshua bwana? Dr. Owen aliongea huku akitoka kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Walitoka nje ili wakapate chai kwanza, yani breakfast, kisha waweze kurudi kazini kuanza majukumu yao ya siku. Wakati wakitoka nje, muda huo tayari kumbe Nareh aliweza kuwasili kwenye viunga vya hospitali hapo. Lengo lake kichwani mwake lilikuwa ni lile lile tu, kuweza kuirudisha ile iPhone isije ikamuingiza katika matatizo makubwa mno. Mara hafla akakutana uso kwa uso. Wao wanatoka na Nareh alikuwa anaingia. Samahani Dr. Owen, ninakuomba mara moja. Nareh anatuambia kwamba nilimwambia Owen aliyekuwa ameongoza njia pamoja na dokta mwenzake.
Dr. Owen aliponiona tu alikuwa na furaha sana. Alinisogelea huku akitabasamu. Niambie mama yangu. Shida nini? Mbona asubuhi asubuhi hii kulikoni? Dr. Owen alimuuliza Nare. Wala usihofu dokta. Nina jambo moja tu. Binti alizama mfukoni akaitoa ile simu na kumkabidhi Dr. Owen. Dr. hakuamini. Nare anasema kwamba huyu kaka alinitazama hakunimaliza na alibaki mdomo wazi. We binti. What are you doing? Unafanya nini? Sasa hiyo simu yako nimekupa ili uweze kutumia, tuweze kuwasiliana, uweze kujifunza vitu vingi mtandaoni, fursa kibao. Kwa nini unanirudishia? Tazama mabinti wengi siku hizi wako mtandaoni, huko TikTok, wapi? Kwa nini wewe unanirudishia? Ina maana hukuipenda? Sio ya kwangu. Hii ni yako dokta. Pokea, asante. Nisamehe sana. Na nimeshindwa ishoti. Nare anatuambia kwamba nilimshika mikono yake kwa ulazima na kuiweka ile simu viganjani mwake. Niliondoka bila kutaka maongezi yoyote yale. Japo niliumia, kwani nilihisi kama nimemwaibisha kwa namna fulani hivi, ingawa nilimpa pembeni mbali na yule mwenzake. Sikujua jina lake, lakini huku tayari tulikuwa tunamfahamu kama Dr. Sig. Dr. Owen alitazama huku na kule akitamani aongeze kitu, lakini hakuweza, alishikwa na kigugumizi. Vipi kaka, kuna nini tena? Mbona umedua hivyo? Mchumba amekuwaza nini? Dr. Sig alimuuliza Dr. Owen baada ya kumwona tofauti kabisa na vile ambavyo alimzoea kwa sekunde chache zilizopita. Oya kaka, unajua yale maneno ulioniambia yamekuwa kama nuksi kwangu leo. Yaani kabla hata jua halijazama ise. Ona mchumba kanirudishia simu na ameniambia hataki tena kusikia habari za mapenzi. Anaomba tuwe marafiki tu na nikae mbali naye kabisa. Oh, pole sana kaka, pole. Si kila mwanamke ana tamaa. Wengine mabinti wanajitambua sana na kusimama katika misingi yao. Wanatambua thamani yao. Haiwezekani juzi tu ameonana na wewe leo unampa simu iPhone. Ni upendo au ni ununuzi wa upendo? Huyu mtoto au huyu binti anajitambua sana. Wamebaki wachache sana katika karne hii ambao wana akili kama za huyu binti. Lakini wengine wote baadhi yao ni kichefuchefu tu. Wananunulika kwa chipsi na hizi iPhone. Dr. Sigi aliendelea kuongea na kugongelea misumari ya moto kabisa kwa maumivu kwa Dr. Owen. Baada ya kumrudishia simu Dr. Owen, niliweza kujisikia vibaya sana kama binadamu. Lakini sikuwa na namna. Amani yangu ni muhimu zaidi kuliko furaha ya mtu mwingine. Tena mwanaume, aende huko. Siku hiyo niliendelea na maisha yangu ya kisosadu. Nilipanga kutunza pesa kidogo kidogo ili nikaweze kuitengeneza simu yangu ama niweze kununua kisosadu kingine ambacho kitaweza kunirahisishia mimi mawasiliano mazuri. Niliyakubali maisha yangu na kuridhika na kile ambacho nilikuwa nacho. Majira ya jioni nikiwa nimetulia zangu home, niliwakumbuka nyumbani. Nilimpigia simu mama na kuwajulia hali wote, niliwasikia na nilifurahi sana kusikia sauti zao. Nilimisi ile moment ya kuwa nyumbani kijijini, kula vyakula vya asili, kuishi maisha ya amani na kuheshimiana. Sio ile maisha ambayo nilikuwa naishi kwa Dada Naomi. Maisha ya kuleteana wanaume na kusikia mambo ambayo alikuwa anafanya. Aisee, mimi sikuwahi kukuzwa katika hayo mazingira. Basi baada hapo niliandaa chakula changu jioni nikala, kisha nikaoga zangu. Usiku ulishaingia, nikatulia ndani kutazama tamthilia. Nilikwambia msikilizaji kwamba sikuwa na cha kufanya. Niende wapi? Sina jamaa wala rafiki. Kila nikimwambia Dada Naomi anitafutie kazi, anitafutie mahali pa kwenda kama ambavyo tulikubaliana toka kijijini, lakini walikuwa hataki. Na yeye ndiye mwenyeji wangu. Je, nitatokaje mimi bila ridhaa yake ama nitaenda kutafuta kazi bila ridhaa yake?
Dada ndio alikuwa mtu muhimu sana katika Mission Town zake. Anarudi usiku, sometimes asirudi kabisa. Lakini upande wa Oin nako nilikuwa nimeshaharibu, sina hata wa kuchati naye. Yaani ndio kwanza kisimu changu kila labda nacheza game ya nyoka tu. Basi niamue tu nitulie na tamthilia zangu. Sihitaji mbwembwe. Nilitazama tamthilia nikachoka. Ni saa 3 usiku, niko mwenyewe nyumbani na niliamua kuzima TV yangu na kuingia chumbani kulala. Nikiwa kitandani nilimkumbuka Dr. Oin huku roho ya huruma ikiniingia taratibu. Nilitamani kumpigia simu maskini kijana wa watu, handsome boy penda penda, lakini tayari nilikuwa nimemkata moyo kabisa. Niliwaza na kuwazua sana. Nakumbuka nikiwa katika kuyawaza haya mambo, mara mlango uligongwa. Nilihisi ni Sister Naomi ambaye alikuwa amerudi. Lakini kawaza kwamba mbona leo ni mapema sana na haijawahi kutokea kurudi mapema kiasi hiki? Eti saa 4 dada aweze kurudi nyumbani? Hapana. Nilitoka kufungua mlango, lakini hakuwa ni dada. Alikuwa ni mwanamke mwingine ambaye hakuwa mgeni machoni pangu. Niliweza kumsalimia kisha nikamkaribisha ndani. Mdogo wangu, nadhani unanikumbuka vizuri. Nimekuja, lakini sio kwa wema. Tunatakiwa tuondoke sasa hivi hapa ndani. Paki nguo zako haraka na upaki na za dada yako kwenye begi, tunaondoka usiku huu huu. Aliongea huyu dada mgeni akionyesha wasiwasi kabisa ambao ulikuwa umejaa katika uso wake. Kama si wasiwasi basi alikuwa ni mashaka makubwa sana. Mimi nilimuuliza, kwani kuna nini dada? Mbona sikuelewi vile kitu ambacho unakizungumza? Binti, usinipotezee muda hapa. Kamilisha kile ambacho nimekisema. Aliongea kwa ukali na sauti ya juu sana. Tena kwa kunitazama kweli kweli. Mimi nikazama chumbani kwangu na kuvuta mabegi mawili ya dada aliyokuwa juu kabatini na kuanza kupakia nguo za dada haraka haraka sana. Mara simu yake ilianza kuita, hakupokea, alitoa sauti kabisa baadaye. Hadi simu ikakata. Lakini simu iliita tena na safari hii alipokea, lakini hakuzungumza kitu. Alitoka pale chumbani na kuniacha akaenda sebuleni huku akiongea kwa sauti ya kunong'ona sana. Nilishindwa kabisa kumuelewa huyu dada. Nimemuuliza nini ambacho kinaendelea, lakini alikuwa anazidi kunikaripia sana. Alikuwa anazidi kunichanganya. Simu ikiita naenda kupokelea sebuleni. Tena naongea kwa sauti ya chini sana. Nachoka mimi. Alimaliza kuongea akarudi ndani na kuendelea kuweka nguo zake, vitu vyake, viatu na nini, vikorokoro kibao vingi sana. Sijui mafuta, spray, shower gel, takataka kibao. Anachukua na kuweka ndani ya begi na nguo kutoa kabatini. Mimi sikuwa na nguo nyingi sana, nilikuwa na begi dogo la mgongoni. Akaniuliza kwamba uko tayari? Nikamjibu ndio. Lakini dada, sitaondoka hapa hadi nifahamu nini ambacho kinaendelea na ni wapi ambapo ninaelekea. Niliamua kumpandishia sauti kidogo, na mimi muda huu nilikuwa nimechukua kimeo changu na kumpigia dada Naomi nimuulize vizuri kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa pili na kwa nini tunaondoka hapa usiku huo ikiwa katika haraka ile. Lakini simu ya dada Naomi niliweza kuipiga sana, lakini haikupatikana. Nilijaribu tena na tena, lakini sikufanikiwa zaidi. Nikarudi tena kwa huyu dada aliyekuwa akinitazama na kukusanya vitu mule ndani. Unajua nilishindwa hadi kuelewa haya mambo yamekaaje eti? Kuna siri gani nafichwa mimi katika hii dunia au katika huu mji? Kwanza huu dada namuonaga tu mara chache, tena huwa anakuja usiku na dada Naomi, simjui vizuri, sijawahi kuzoeana naye vizuri. Ni mmoja kati ya marafiki wote ambao huwa anakuja hapo kunywa na kulewa usiku na kupiga miziki, na huyu huwa anakuja mara chache sana. Lakini leo hii alikuja katika staili hii. Vipi kama anataka kumzunguka dada? Mimi nilikaa siti ya nyuma nikitazama ile nyumba tuliko tunaikaa.
Lakini tuendapo nilikuwa sipajui. Ilibidi niwe mpole sana. Nilitulia huku gari likikimbia muda mrefu sana, na mwisho likasimama. Nikaamuriwa kwamba kushuka na yule dada. Tulishuka na kushusha yale mabegi ya nguo. Ilikuwa ni mbele ya nyumba moja ya geti kubwa sana, nyumba ambayo kwa muonekano ilikuwa inaonekana nyumba ya kifahari. Baada ya kushuka, yule dada alibonyeza kengele pale getini na geti taratibu lilifunguliwa. Ile gari ikazama ndani na sisi tukafuata nyuma. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana, lakini hapakuonyesha dalili ya kuwepo mtu yeyote yule. Huyu dada aliniongoza hadi ndani kwenye moja ya chumba. Akaniambia, binti, kwa usiku huu wa leo hebu utapumzika hapa. Mambo mengine nitakwambia kesho. Alimaliza kuongea yule dada na kuniacha pale ndani. Nilibaki mwenyewe nikiwaza, ni mambo gani haya ambayo anataka kunieleza huyu dada? Na ni nani? Na kwa nini tuhame kule kwa dada? Haya mambo ambayo anataka kunieleza yanahusu nini hasa? Vipi kuhusu dada yangu mimi, yuko wapi mpaka wakati huu na kwa nini kwenye simu alikuwa hapatikani? Nilijiuliza maswali pasikuwa na majibu yote yale. Muda kidogo huyu dada aliweza kurudi na maji pamoja na chips mayai, yani chakula. Akaniambia kwamba kula upate kulala. Nitakukuta hapa kesho na naomba usitoke nje ya chumba hiki tafadhali. Huyu dada alifunga mlango na kuondoka. Nilitazama zile chips na maji na kazisukumia pembeni. Unajua hata hiyo nguvu ya kula nilikuwa naitoa wapi? Haraka nikachukua simu yangu nikajaribu kumpigia dada, lakini simu bado ilikuwa haipatikani hewani. Nilitamani kuwajulisha nyumbani, lakini niliogopa. Sikuwa na uhakika na jambo lolote. Acha niwe na subira kwanza mpaka hiyo kesho huyu dada atakaponieleza. Ndipo nikamkumbuka Dr. Owen. Nikasema nitafute namba ya Owen nimjulishe habari hizi aweze kunisaidia, maana yeye ni mwenyeji wa huu mji. Niliona Owen ndio kimbilio langu kwa wakati ule, lakini nilikuwa na mwanzaji wakati asubuhi tu nimetoka kuvurugana naye. Nilijuta kwa kile ambacho nilichomfanyia. Ningejua nisingerudisha simu kwanza, kama ningejua haya angeliweza kutokea. Vipi, Owen atasikiliza? Atasikiliza lile hitaji langu ambalo nitakalomwambia? Kwanza nahisi ameshachukia sana jinsi nilivyomvunja moyo asubuhi. Je, atanisaidia kweli? Nahisi kama niko shimoni tena kwenye giza kali sana. Giza nene, sijui nilipo na nimefunikwa ndani kwenye jumba kubwa sana. Mungu nisaidie mimi. Mpaka wakati huu mimi sijui dada alipo na hapatikani kwenye simu yake. Nimejaribu kupiga mara nyingi sana. Niliamua kufumba macho nikamtumia ujumbe mrefu sana Dr. Owen kumwambia kila kitu, huku nikihitaji msaada wake kama ataweza kulifuatilia hili. Muda mfupi Dr. Owen aliujibu ujumbe wangu. Na ni dhahiri kabisa kwamba alionyesha kuumizwa sana na lile jambo. Akaniuliza kwamba kama umenifanya kitu kibaya labda. Mimi nikamwambia hapana, niko salama. Ila umeninunulia chakula tu. Akaniambia kwamba usile wala kunywa chochote. Chochote, yani chochote kile utakachokupa usile, wewe weka pembeni. Muda huo simu yangu ilizima chaji na nikawa sipatikani mara tu baada ya kusoma ule ujumbe wa Dr. Owen. Ndani ya kile chumba palikuwa na choo ndani, kitanda kizuri, yani chumba hasa kweli kweli, chumba ambacho angelipaswa kuishi mtu fulani wa hadhi yake. Lakini niliweza kuvitazama tu na sina hata hamu ya kulala huo usingizi. Nilikuwa nimekaa chini pale sakafuni huku nikisali sala zangu za mwisho, maana nilikuwa sijui kwamba ni kitu gani ambacho kingeweza kunipata dakika za usoni. Nikiwa pale chini nilipitiwa na usingizi hadi asubuhi. Nilikuja kuamshwa na yule dada alikuja mule ndani akiwa amevalia mavazi meusi na kitambaa cheusi kichwani. Macho yake yalikuwa yamevimba sana, ilionyesha kabisa kwamba alikuwa amelia kwa muda mrefu sana. Aliweza kunitazama pale chini akaniambia, binti, nyanyuka uoge na uweze kubadilisha nguo zako twende hospitali. Akaniambia kwamba mbona hukula chochote?
Akaniambia kwamba haina haja mdogo wangu. Aliongea huyu dada leo kistaarabu sana, kama sio yule ambaye alikuwa anajitandika mabanzi jana yake ama usiku wa jana. Sasa sikia binti, tunaenda hospitali. Dada yako Naomi, Naomi kipenzi changu, kamanda wangu. Alizungumza huyu dada huku alilia kilio cha uchungu sana. Nikamuuliza, kwani dada amekuwaje? Akaniambia vaa haraka sana twende kwenye gari. Kwani nilioga haraka haraka kwa sababu nilihisi dada hatunaye tena. Nilibadilisha nguo haraka haraka na kumwambia yule dada niko tayari mimi. Nilijipakapaka tu maji haraka haraka. Yule dada naye hakuwa na hata na muda, yani mtu ambaye alikuwa kama kachanganyikiwa kwamba nifuatilie kwamba nimejiandaa vizuri au sijaoga. Yeye alikuwa hajali. Akaniongoza hadi nje. Tulikuta gari kama tatu hivi, gari ambazo zilikuwa ni nyeusi na za kifahari. Tulipofika gari moja ilifungua mlango, tukaingia ndani ya gari na safari ikaanza kuelekea hospitali. Nikiwa njiani, nilikuwa nawaza mambo mengi sana kuhusu dada Naomi. Nilitamani usiwe ukweli wa kile ambacho ninachokihisi. Nilitamani asiwe wewe dada Naomi. Naongea tu lakini usiombe ya kukute haya mambo. Tulifika hospitali, tulishuka na kuongozwa moja kwa moja hadi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Nguvu ziliweza kuniishia. Wanaume wawili walinishika na kunizuia kulia, huyu akiwa amesimama mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto, ambao hata nilikuwa siwafahamu kwamba wametokea wapi. Ila wote walikuwa wamevalia mavazi meusi na walikuwa wananukia manukato hatari. Tulipokelewa pale na mhusika pale ndani. Yule dada akawaambia wenzie, huyu hapa ndugu yake. Maana tulikuta watu kama wanne mule ndani, sisi wawili na wale wanaume walionishikilia tukawa nane. Lilivutwa moja jokofu mbele ya macho yangu. Uliletwa mwili uliokuwa umefunikwa kweli kweli. Ulifunguliwa mbele ya macho yangu. Nilihisi kupoteza fahamu kwa hofu. Nikaulizwa, ni yeye? Ni yeye dadako? Nilijikaza na kufanya kama nilichoambiwa sijakisikia vizuri. Niliutazama ule mwili uliopoteza rangi yake halisi, lakini nilimtambua kwamba ni yeye dada yangu. Alikuwa mweusi, yani kama mkaa au kama amemwagiwa kitu kikali usoni mwake na ameungua hatari. Dada, dada! Nilishindwa kujizuia, nililia kelele nyingi sana pale ndani. Basi muda huu nilitolewa nje kabisa, huku taratibu zingine zikiendelea. Na muda kidogo mwili ulikuwa tayari kuandaliwa na safari ikaanza rasmi. Tukaamriwa kuongozana safari kwenda kijijini kwa ajili ya kupumzisha mwili wa dadangu Naomi. Ilikuwa ni habari mbaya sana, lakini ndio hivyo tena, ametuacha. Vipi kuhusu nyumbani kwao? Wanajua kinachoendelea au tukawa surprise tu kwamba tuoe na pressure? Nilimuuliza yule dada, akaniambia, mdogo wangu, jukumu hili ni lako. Wewe ni mtu mzima sasa. Piga simu wajulishe nyumbani. Wewe si ndugu yake? Ni wajibu wako kutoa taarifa kuhusu hili tatizo. Nikamwambia dada, simu imezimwa, haina, yani imezima, haina chaji. Akanipa simu yake ili nifanye mawasiliano ya haraka sana. Kumbuka huyu dada Naomi, mimi sio ndugu yake wa damu kabisa. Ni family friend tu pale kijijini, mama zetu ni marafiki tu. Naanzaje kutoa taarifa hizi tena tukiwa njiani? Niko serious. Hakujawahi kwenda nyumbani taarifa kwamba binti anaumwa au kuna tatizo lolote la mtu kuumwa. Kwa nini hawakuniambia mapema? Kwa nini hawa watu hawakuniambia hata pale walipokuja kunichukua ili tuweze kuwajulisha nyumbani mapema? Unajua haya mambo ya taarifa za msiba, kila tamaduni au kila kaya ina utaratibu wake. Lakini hizi habari sio mchezo jamani. Yaani hawa watu naona wanachukulia simple sana, kwamba unampigia mzazi tu kwamba eti fulani amefariki. Simple like that. Kwa mtu ambaye hakuwahi kuumwa, mtu ambaye amekuwa akitoa msaada kijijini kwetu kwa familia yake, amekuwa ni tumaini kwa familia yao.
Leo hii unapiga simu tu kwamba tuko njiani tunamleta amekufa. Can you imagine msikilizaji? Yaani hao itakuchukua au ni namna gani watanichukulia wale pale ambapo nitatoa taarifa hizi? Sikujua nifanye nini na sikuwa na jinsi. Nilichukua simu ya yule dada nikampigia mama yangu mzazi. Nikamwambia ukweli wote ili yeye sasa aende kuwaambia familia yake, yani familia ya kina Naomi. Sio rahisi haya mambo jamani, tena hafla kiasi hiki. Bora angekuwa mgonjwa labda. Lakini jana tu alikuwa ni mzima alipokuja na yule mwanaume pale nyumbani, yule aliyejitambulisha kama Abdullah. Leo hii amepoteza maisha. Kinachoniumiza kichwa zaidi ni kwamba amepatwa na nini? Mbona usoni mwake ameungua vibaya mno kana kwamba amemwagiwa mafuta au maji makali ya moto? Sijui amemwagiwa kitu gani, si tindikali unachokiita. Yaani sikujua, sikupewa jibu lolote. Kwani dada alifanya kosa gani? Nahisi kuchanganyikiwa mimi mwenzenu. Maswali ni mengi. Na hata ungekuwa ni wewe hapo msikilizaji usingeweza kupata jibu lolote lile. Kwanza sikufahamu kazi yake rasmi, hakuwahi kuniambia toka nifike mjini mimi. Sana sana alikuwa ananiambia kwamba subiri nitakutafutia kazi. Lakini mimi hakuwahi kuniweka bayana kwamba anafanya kazi gani. Lakini alikuwa anaishi maisha mazuri ya kifahari, anakula vizuri, yani diet kwake si jambo la geni kwake. Mjini ujasiri ni mwingi kweli kweli, na alikuwa na siri kweli kweli. Hakuwahi kuniambia kitu mimi. Nini chanzo cha kifo cha Naomi? Vipi safari ya utafutaji wa binti Nareh itakuwa imeishia wapi? Binti Nareh anatuambia kwamba niliendelea kujiuliza maswali sana, kwamba nitawaambiaje familia yake. Akili yangu ilikuwa inauma jamani. Hivi ulishakuona akili ikiuma? Yaani akili inafika mwisho. Nifanye nini? What should be done? Mama yangu kabla hajachukua uamuzi wa kwenda kule katika ile familia ya kina Naomi, aliweza kuniuliza maswali mengi sana juu ya kile kitu ambacho nilikuwa nimemwambia. Mama yangu alipopokea simu aliniuliza kwamba kwani aliugua nini na kwa nini hamkusema mapema? Kwa hiyo mimi nitamwambiaje mama yake jamani aelewe we Nareh? Kwa nini hamkusema mapema wakati ninyi mko wote mjini? Maana ndo hatunaye tena na hatuna namna kukubadilisha kilichotokea. Yaani hakuna namna. Basi mama yangu alinitoa wasiwasi na kuniambia, mwanangu, acha nikabiliane na hili na nikaipe taarifa familia yake ili tujue kipi kinachofuata. Muda mfupi mama alinipigia simu na kuniambia kwamba tuanze safari, kwani tayari ameshatoa taarifa nyumbani kwao. Tulianza safari ya kurudi kijijini, lakini tukiwa njiani nilimuuliza yule dada tukiwa kama watu wazima sasa. Nikamwambia, tafadhali dada, niambie ukweli, usinifiche, ili nipate cha kuwaambia ndugu zake. Maana mimi ndio wanaonijua mimi kwamba nilikuwa naye huku mjini, na utaratibu wa kijijini kwetu tukiwa tunamzika mpendwa wetu lazima tueleze tatizo au chanzo cha msiba. Yule dada aliweza kunitazama kwa muda kisha akaniambia, dogo, ni mambo mazito, umeshatoa taarifa, tulia tu, mambo mengine tutamaliza wenyewe, tuachie sisi. Masaa yalikatika tukiwa njiani na hatimaye majira jioni tulifika pale kijijini kwetu. Niliwaongoza hadi nyumbani kwao kwa kina dada Naomi. Muda huo tulikuta watu wengi waliokuwa wamekaa makundi makundi katika vivuli vya miti. Walitupokea na kuingiza mwili ndani. Wazazi wake na ndugu zake walilia sana. Yaani ilikuwa patashika nguo kuchanika. Kila mmoja aliyekuwa analiona jeneza alizimia. Ni taarifa ambayo iliwaumiza kwa kiasi kikubwa. Hata wewe ungelifikiria hili kwa undani zaidi kwamba unapewa tu taarifa mpendwa wako amepotea ama amekufa au kutangulia mbele za haki, utajifikiriaje? Basi ndugu alikuwa na hoji huku akilia kwa uchungu sana.
Mwanangu imekuwaje? Naomi wangu jamani, liko wapi tabasamu lako binti yangu? Vilikuwa ni vilio kweli kweli. Mwingine alikuwa analilia huku akijigaragaza, anasema kwamba umenyamaza, nani amekunyamazisha mapema kiasi hiki? Mama yake naye Naomi alikuwa akilia kwa simanzi sana. Muda huo wale watu nilikuwa nimeongozana nao wakiongozwa na yule dada waliingia ndani ili kuzungumza na wazazi wa marehemu. Niliamua kuwa mtazamaji tu, wala sikutaka kujua, maana walishaniambia nikae kimya, watayamaliza wao wenyewe. Kiukweli, mpaka panakucha siku ya pili, taratibu za msiba au ratiba za msiba zilikuwa zinaisha, sifahamu chochote kile. Hata baadhi ya watu walionifuata pembeni kuniuliza kwamba nini ambacho kilichompata Naomi, nilishindwa kuwajibu. Nilizuga tu kwa kujifanya kama vile nalia, kushindwa kuzungumza chochote. Ilikuwa ni ajabu, kwani hakuagwa kama ilivyo desturi ya miili mingine ya wapendwa wetu ambayo ilikuwa inaletwa kijijini kwamba tunaaga. Kwa sababu huu msiba wa Naomi waliaga wazazi wake tu. Wakati wote wa msiba hao watu walihudumia mwanzo hadi mwisho wale watu ambao nilikuja nao. Walileta magari ya kubebea vyakula kutoka mjini pamoja na vinywaji. Yaani watu walikuwa msibani kibosi kabisa. Wafunga mahema na vito vya kisasa, uwanja mzima ulijaa muziki wa kutosha, nyimbo za kuomboleza msiba ule. Ikiwezekana hata kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa walileta na waliaji pia. Yaani mambo ya mjini yaliletwa kijijini pale katika ule msiba Naomi. Mwisho wa Sister Naomi ulikuwa ni ule. Wale watu waliharamia msiba kwa jasho la juu sana. Mpaka nikawa najiuliza, kwani dada alikuwa ni nani? Ikiwa nyumbani kwao maisha yao yalikuwa ni ya kawaida. Alijenga nyumba ndio ambayo ilikuwa ni nzuri, lakini ni maisha ya kawaida, tunasema yale maisha ya kati, midlife. Lakini maisha yake ya mjini yalikuwa ni ya hari sana. Je, alikuwa anafanya kazi gani? Maana kuna ile mtu unapoona hata vitambulisho vya kazini ama sare fulani au kumsikia mtu anazungumzia habari za kazini, utahisi tu kwamba huyu mtu anafanya kazi TRA, huyu mtu anafanya kazi sijui Wasafi FM, huyu mtu anafanya kazi TBC, au huyu mtu ana biashara fulani. Lakini huyu dada Naomi sikuwahi kuona mazungumzo yake wala kitambulisho chake, zaidi ya marafiki zake walikuwa akija usiku wanakunywa, tena marafiki ambao walikuwa kwenye magari ya gharama sana na maisha mazuri au mionekano mizuri haswa. Yaani wadada ambao walikuwa katika hadhi classic kweli kweli. Hapo sikuwa na majibu kamili mpaka leo hii. Baada ya matanga, mimi na mama yangu tuliweza kurudi nyumbani. Lakini ikawa kila siku jioni lazima twende nyumbani kwa Sister Naomi tukamsalimu mama yake, kumfariji katika zile siku ambazo alikuwa amepitia, siku ambazo ilikuwa ni ngumu sana kwake. Mama yule tulisikia kwamba alikuwa hali na kunywa, alifunga kwa ajili ya kumwombea mtoto wake. Watu walianza kupungua na kubaki ndugu sasa wa karibu pale msibani. Na hata wale watu niliotoka nao mjini sikuwaona tena. Maana yake ni kwamba waliwasha magari na kutimka zao mjini. Siku moja mama yangu alinitoa na kuniuliza. Akaniambia kwamba, Nareh, nini hasa ukweli wa kile ambacho kimemsibu Naomi? Unajua chochote kuhusu haya ambayo yametokea? Nilimwambia mama sifahamu chochote, ila nahisi kwamba kuna kitu hakiko sawa mama. Nikamweleza kuwa siku niliyokwenda hospitali kuthibitisha kwamba ndio yeye, nilimkuta na jeraha kubwa sana usoni mwake. Jeraha kama vile maunguzo na kitu cha moto sana, na kufanya apoteze rangi yake halisi. Hiko ndicho kitu ambacho nilikifahamu mama. Lakini kuhusu chanzo sifahamu mama, sifahamu chochote. Nilitarajia pia labda mama yake angeniita na kunihoji zaidi kilichompata binti yake, lakini hakuniita wala kuniuliza chochote mama. Nilihisi alikuwa ameridhishwa na kile alichoambiwa na wale watu ambao nilitoka nao mjini, wale watu ambao Ndio ambao walinipeleka mama kule hospitali kusema kwamba Naomi yuko matatizoni. Jambo hili liliniumiza sana msikilizaji, katika msiba huu wa Naomi. Ilinifanya nijione mimi nina hatia sana moyoni mwangu au maishani mwangu. Nilijiona kama mimi ndiye chanzo na sababu ya yeye kukutwa katika umauti huu. Kama unavyojua tena, wanazengo hawaachi kuongea. Watu walisema mengi sana siku baada ya siku. Tazama, huyu binti analana sana. Ameenda kuishi naye tu, mwenzie amefariki, yeye anakuja huko na manuksinuksi yake huyu binti. Kamsababishia matatizo huyu. Bora asingeenda tu, pengine binti watu angekuwa mzima hadi leo. Maneno ya watu kijijini. Kila mtu pale kijijini alikuwa anaongea la kwake na kuninyoshea kidole mimi. Mimi nilionekana kama mchawi katika ile familia. Cha ajabu, mama yake kila ninapokutana naye ananiambia niwe na amani tu, ni mapenzi ya Mola, kazi yake Mungu haina makosa. Sijui ilikuwa ni kitu gani ama alikuwa anamaanisha kitu gani huyu mama, au ndo alikuwa ananizoom tu na kuniona kama bonge la zoba. Mimi nilikuwa sifahamu. Msikilizaji, nikuombe kitu kimoja tu kwamba unaposikiliza simulizi hii hakikisha kwamba kuna baadhi ya matangazo ambayo yanajitokeza huskip, ili kuendelea kunipa nguvu na jitihada kubwa sana kwa ajili ya kuboresha simulizi hii. Tunajiuliza maswali mengi sana kwamba Nareh ataishi maisha gani hapo kijijini, ili hali kila raia anamnyoshea kidole na kumhukumu kama ndiye chanzo cha mwenzake ama mwenyeji wake kupoteza maisha. Ukiwa unafanya hayo pia hakikisha kwamba umesubscribe na kushare kwa marafiki hii simulizi nzuri kabisa ambayo imeandikwa na mtunzi Esther Mihambo kutokea Chilimo Simulizi, ambaye anapatikana kupitia 0692 76 23 73 kwa wale ambao watahitaji kusoma simulizi za maandishi. Nareh anatuambia kwamba nakumbuka ilipita kama wiki moja hivi baada ya kila kitu kupita, mambo ya msiba na nini, basi siku moja nilikumbuka kimeo changu, maana nilikuwa sitamani hata kushika hiyo simu kwa jinsi yale mambo yalivyonichanganya. Kwanza niliweka simu yangu chaji, maana mara ya mwisho simu yangu ilikuwa na ilizima chaji wakati nikiwa kwenye kile chumba cha ndani kule ambako katika ile jumba ambao nilipelekwa na yule dada, nikiweka jitihada za kumtafuta Dr. Owen pamoja na mama. Simu yangu ilizima. Kwa hiyo kuanzia siku hii sikutumia tena simu. Sasa baada ya kuikumbuka niliamua kuichaji simu yangu na kuiwasha. Nilikuta jumbe nyingi sana kutoka kwa Dr. Owen. Yaani jumbe nyingi kweli kweli. Unajua nilipata uvivu sana kusoma na kujibu zile jumbe. Yaani it's like mtu ambaye hujaingia WhatsApp muda mrefu, alafu unawasha data unakutana na jumbe nyingi zinaingia. Sasa hii simu ilikuwa haina WhatsApp, ni simu ndogo, lakini jumbe ambazo zilikuwa zinaingia kwenye inbox zilinitia hata uvivu kusoma. Nilichukua simu ya mama, maana ya kwangu ndio ilikuwa kimeo hatari. Nikaamua nimpigie Dr. Owen, maana nilijua atakuwa na wasiwasi sana juu yangu, ndio maana labda alikuwa amenitumia jumbe nyingi kunitafuta. Nilimpigia Dr. Owen, akaniambia, we binti, ulipotelea wapi? Ungeniona mawazo we binti. Tangu siku ulioniambia umechukuliwa, tena umefungiwa, nilijua tayari umeshakufa Nareh. Kwa nini ulikuwa hupatikani? Nikamweleza kila kitu Owen. Owen ambaye alishtushwa na taarifa ambazo nilimwambia, hasa kifo cha dada yangu Da Naomi. Aliweza kunipa pole na kukubali kuwa kila nafsi itaonja umauti, niweze kukubaliana na lile jambo ambalo lilikuwa limepita. Dr. Owen alinitafuta kuzungumza na mimi kama kunifariji na kunituliza mawazo. Maisha yaliendelea nikiwa hapa nyumbani, lakini nilikosa amani kabisa. Nilikuwa nina hofu na mashaka, nakosa kujiamini kabisa, maana kila ninayoonana naye ananihisi mimi ni mbaya ama ananisema vibaya. Hata watu wakiwa wanapita karibu na maeneo ya nyumbani wakiwa wanaongea, utasikia tu anacheka, na unahisi kabisa kwamba walikuwa wananidhihaki mimi au kunisema mimi. Kiukweli jambo hili liliweza kuniathiri sana kiakili, tofauti na lile la kukatisha masomo yangu, lakini jambo hili limekuwa ni kubwa sana kuliko. Nilishindwa kuvumilia hali iliyokuwa pale. Hali ilikuwa ni mbaya katika jamii yangu, jinsi ambavyo jamii ilikuwa ikinichukulia.
Nikiwaza niende mbali kabisa, labda nikae mbali na hawa watu, labda huko nitapata amani ya moyo wangu. Lakini nitaenda wapi? Ndugu, jamaa na marafiki zangu ningewaacha katika sintofahamu kubwa sana. Lakini nitaenda wapi? Niliwaza nitafanya nini? Na kuishi katika kijiji hiki mimi sitaweza. Naona dunia inanizomea mimi kwa kile ambacho kimetokea, ili hali sifahamu kilichomkuta dada Naomi. Yaani mimi mbele za Mungu sifahamu chochote, hata wale wenzie walinificha mimi. Nilitamani kumuuliza mama yake, yaani mama Naomi, lakini sijui kwamba ulimwambia kitu gani huyu mama, wale watu ambao nilitoka nao mjini. Siku moja nilimtafuta Dr. Owen, nilihisi labda atakuwa msaada kwangu kwa wakati huo. Nilimwambia Dr. Owen chanzo cha mimi kuja mjini, na nilimwambia kuwa mimi nilikatisha masomo yangu nikiwa chuoni mwanzo mwa mwaka wa pili. Hivyo ilibidi nije mjini kutafuta kazi. Na nilifikia hapo kwa dada kwa kuwa yeye alikuwa ni mwenyeji huko kijijini kwetu na alikuwa ni mwenyeji pale mjini. Kwa hiyo siku nyingi ambazo ningelikuwepo huko mjini angeniongoza mimi niweze kupata kazi kirahisi. Na yeye ndio hivyo tena hayupo. Na kukaa kijijini mimi siwezi. Nilimweleza kila kitu Dr. Owen. Nilimweka bayana. Wakati huo nimejisahaulisha. Yani niliamua kujitoa akili kabisa, nilijizima data ili tu nipate msaada. Nikajifanya sio yule ambaye nilimkataa kabisa hapo awali. Lakini nilishangaa sana, Dr. Owen alikuwa kama si yule ambaye tulivurugana mara ya mwisho. Zaidi aliweza kunihurumia sana na kuahidi kwamba atanisaidia kwa namna yote ile. Nilifurahi sana, lakini nilihisi aibu na kujilaumu katika moyo wangu. Huyu kaka maskini alinipenda, nikajifanya mgumu japokuwa mimi nilianza kumpenda, lakini nilijizuia sana. Nikajifanya niko serious kutafuta maisha kwanza. Kisimu chake nilikirudisha maskini. Nilijihisi kama nilimkosea mtu ambaye alinionyesha upendo wa dhati ama mapenzi ya dhati kwangu, na mimi nilimkataa. Lakini bado huyu kaka hajanikatia tamaa. Pale ambapo nilimpa taarifa za mimi kuwa katika matatizo, aliweza kunitafuta kwa hali na mali. Nilihisi kama kukubali kwake kunisaidia ni kama amenipa nafasi ya pili niweze kujiuliza, mimi ni nani nimpinge? Niliona huu ni wakati sahihi kuwa naye karibu zaidi ili niweze kusaidika. Nitaenda kumwomba radhi na kuanza mwanzo mpya wa maisha. Basi Owen aliniambia kwamba nikiwa tayari, mlango uko wazi, niweze kurejea muda wote ule. Nilikubali na kumwahidi kuwa nikiwa tayari nitamjulisha. Lakini pia niliwaza vipi kuhusu nyumbani, wataniruhusu tena niweze kuelekea mjini? Ikiwa tu da Naomi kile ambacho kimemtokea bado walikuwa hawana imani kabisa na mazingira ambayo tulikuwa tumekuja nayo. Je, kule mjini ingelienda kwa nani tena ikiwa hatuna hata ndugu? Mtu ambaye alikuwa mjini kule ni dada Naomi. Naomi ambaye kwa sasa ni marehemu. Na kama wataniruhusu, wataniuliza hayo maswali. Basi niliweza kudhamiria kumdanganya mama yangu ili mradi tu nipate kuondoka pale nyumbani. Baada ya miezi miwili kupita, nilimwambia mama kuwa nataka kurudi tena mjini kutafuta maisha. Nikamwambia mama, kule kuna rafiki yangu amenitafutia kazi, natakiwa niende, siwezi kuacha hii nafasi mama hata mara moja. Mama yangu aliweza kufikiria sana na mwishowe alikubali, kwani aliamini sana, japo alikuwa na wasiwasi sasa, kwani alitamani walau amfahamu huyo rafiki ili awe na amani au kupata mawasiliano kwa wakati. Kiukweli nilimlahai mama yangu. Nilimlahai mama yangu akanielewa. Leo nakusimulia hapa mbele za Mungu kwamba nilimlahai mama yangu, nilimdanganya mimi. Nilimficha kwa hiki ambacho nilikuwa nimekidhamiria. Kumbe wakati huo hakukuwa na rafiki ambaye amenitafutia kazi, bali nilikuwa nawasiliana na Dr. Owen. Zaidi mama aliweza kunisisitiza kwamba niwe makini sana na mjini, nijifunze katika yale ambayo yametokea. Aliniambia niwe makini zaidi, niwe muwazi kwa kile kinachonikuta chochote kile mjini.
Nitafute kazi halali yasije kunikuta kama leo mkuta da Naomi. Maana tayari ilisemekana kuwa Naomi alikuwa akijihusisha na biashara haramu iliyopelekea kupoteza maisha yake. Japo hii biashara haikufahamika, na mimi tangu nikae naye hakuwahi kunionyesha kwamba anafanya kazi gani au biashara ipi. Kama nilivyokueleza msikilizaji hapo awali kwamba mtu unaweza kukaa naye tu, hata bosi wako, namna ambavyo anavyoongea na simu zake sebuleni, anavyoingia, anavyotoka, muda wa kurudi, unajua tu kabisa huyu kazi yake ni hii. Basi nilianza kujiandaa na safari. Nilijiandaa kwa chochote alichoniambia mama. Nilimwelewa mama yangu na kumwahidi kwamba nitakuwa mwema na makini sana katika maisha yangu. Nilikubali kila kauli aliyoniambia mama, ili mradi tu niweze kufanikisha jambo langu. Kuanzia hapo nikaanza kujiongeza kwa Dr. Owen. Nilimpigia simu mara kwa mara. Nilijibebisha haswa. Nilikuwa namjulia hali asubuhi tu, jamani Owen umeamkaje? Haikupita siku bila kuzungumza na huyu kaka. Nia nipate nafasi ya kurudi mjini. Ni mtu ambaye tayari angenipokea mimi. Tulikuwa tukiongea mambo mengi sana. Nilimwambia jinsi alivyonivutia ile siku ya kwanza ambayo tunaonana. Japo nilikuwa mgumu sana. Nilimlaghai kwamba nilikuwa na akili za kitoto. Lakini kwa upande mwingine ni kweli nilimpenda, ila niliogopa kuanza mahusiano wakati ule. Nilikuwa mwoga sana. Dr. Owen naye kwa mahaba sasa, wacha nichanganye mtoto watu mimi. Yaani ukaka najua mapenzi sio kitoto. Japokuwa tulikuwa tunazungumza tu kwa simu, lakini nilikuwa hoi bin taban. Nilikuwa na tumaini jipya katika moyo wangu. Nilijikuta namwamini sana huyu dokta. Niliamini kwamba bado Dr. Owen atakuwa ana mapenzi ya dhati na mimi. Hivyo nitaenda kwake na kuanza mwanzo mpya. Nahitaji utulivu kwa nilichopitia, hivyo niliamini kwamba Dr. Owen atanipa kile ambacho nahitaji kukipata. Kama kazi, kama ni makazi mapya, basi kupitia Dr. Owen nitapata. Basi siku iliwadia, iliweza kumtaarifu Dr. Owen kwamba kesho nitaianza safari ya kurudi mjini. Hakika siku iliyofuata niliamka asubuhi sana na mapema. Wala sikutaka hata majirani wajue kwamba naelekea wapi, kwa sababu ilikuwa ni alfajiri sana. Kutokea nyumbani hadi kufika mjini ni mbali sana. Ni safari ya kutwa nzima. Nilipanda basi hadi mjini huku nikiwasiliana na Dr. Owen ili anieleze kituo gani ambacho ningeweza kushuka. Nilifika usiku sana, kwenye saa 2 kasoro hivi. Dr. Owen alinipokea. Nilishangaa sana. Dokta kumbe alikuwa na gari. Nilipanda ndani ya gari na safari ilianza rasmi. Pole sana safari mrembo. Natumaini huko nyumbani umewacha salama. Ndiyo, wote ni wazima. Nilimjibu huku nikiwa na shauku kubwa sana kuanza maisha mapya. Nyumbani walifahamu kwamba nakuja kwa rafiki yangu wa kike kwa ajili ya kazi, lakini mimi najua ukweli wote kwamba nilikuwa nafikia kwa Owen. Jamani nyie, uongo huu. Hivi laiti kama ningelipatwa na matatizo kwa siku hii hii tu. Sasa nikiwa ndani ya gari nilikuwa na shauku kubwa sana kufika nyumbani kwake nipajue, kwa sababu nilivuta picha mwanaume ana gari ndani AC, yani gari kali ya kifahari. Je, maisha yake nyumbani yatakuwa yakoje? Si ndio nitakuta maisha mazuri kabisa, full flat screen kali pale, yani maisha fulani ya kishua. Kiukweli nilikuwa ni mwenye furaha sana. Dr. Owen aliniongelesha na kunipigisha story nzuri. Yani alinipigisha story nzuri sana mbili tatu. Alinikumbusha jinsi nilivyokuwa nikilia siku ile, siku ambayo alivyonibananisha kule hospitali. Basi tulijikuta tukicheka sana. Ulikuwa ni mwendo kama nusu saa hivi kwa gari kuelekea huko ambako tulikuwa tunaelekea. Gari ilisimama, akashuka Dr. Owen akaniambia kwamba na mimi niweze kushuka. Nikauliza, tumefika nyumbani? Akaniambia usihofu Naresh, uko na Dr. Owen. Mwamba miamba. Mwamba huyu hapa. Yani alikuwa na mbwembwe kweli yani.
Basi nilishuka, nilishangaa kuona jengo kubwa sana. Yaani ilikuwa ni kama hotel. Nje palikuwa na baa kubwa sana, watu wengi walikuwa wakija na kunywa na muziki mnene ulikuwa ukipiga pale. Msikilizaji, swali ni je, kwa nini Dr. Owen amempeleka madam pale katika ile hotel na kwa nini hakumpeleka nyumbani? Hii ni habari mpya sana na ukurasa mwingine katika kitabu cha maisha yake binti Nareh unaendelea kujifunua. Ana mambo mengi sana kutusimulia. Karibu tufahamu mambo mengi yatakayotokea katika sehemu ya pili, hasa kuhusu familia yake, kazi hiyo ambayo kadanganya kwa mamake kwamba anaifuata mjini, kumbe sio kazi, ni Dr. Owen ambaye kamfuata. Itaishia wapi? Lakini hali ya baba yake pia tutakuja kufahamu katika sehemu ya pili kule kijijini alimwachaje. Je, mama zao wana matumaini gani? Lakini siri ya biashara ambayo alikuwa anaifanya marehemu Naomi ilikuwa ni biashara gani? Na kwa nini amefariki katika kile kitu ambacho kilikuwa ni sintofahamu kwa mujibu wa maelezo ya Nareh? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa ambayo imeletwa kwenu na Esther Mihambo. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo ambaye anapatikana kupitia WhatsApp namba anza na alama kujumlisha 255 657 2031 43. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Ni ndani ya jiji, binti Nareh yupo na Dr. Michael. Na sasa gari linapaki katika moja hoteli nzuri sana ambako nje kulikuwa na baa na muziki ukiendelea, watu wakinywa na kujivinjari. Mimi na wewe simo, ila tumsikilize tu Nareh kwamba ana kitu gani cha kuendelea kutusimulia.